Kama Mtanzania mwingine yeyote yule, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa ndugu yetu. Of course tulikuwa tunafahamu kwamba alikuwa mgonjwa, na sote kwa njia moja ama nyingine tulishiriki katika kumwombea na kuona namna gani ambavyo Mungu anaweza akamsaidia ili aweze kupona. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, na hii ni njia yetu sote wanadamu. Kwa sisi Waislamu tunaamini msiba unapotokea unasema, unamshukuru Mungu, unasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu sote ndo njia ambayo tunapaswa kwenda. Lakini jambo la msingi ambalo ni muhimu, mimi napenda niliseme ni kwamba ndiyo, Ruge amefariki, Ruge ameondoka, hatutamuona tena, lakini tunapaswa kusherehekea maisha ya Ruge. Pamoja na kulia, pamoja na kusikitika, tunapaswa kusherehekea maisha yake. Sio mtu ambaye amefariki, ameondoka na hana kitu ambacho kimeachwa cha kumkumbukia. Kazi ya Ruge iko wazi, kazi ya Ruge inaonekana na watu wengi wameguswa naye. Kwa maana hiyo ni kwamba pamoja na kulia, pamoja na kusikitika, lakini zaidi tunapaswa kusherehekea maisha yake, kwa sababu maisha yake ni mafunzo kwa watu wengi, kwa wanadamu, na sisi wengine kwa njia moja ama nyingine tumefaidika na maisha yake Ruge. Mimi Ruge alikuwa ni rafiki yangu, siwezi kujitanabai kusema kwamba alikuwa rafiki yangu sana, lakini alikuwa rafiki yangu na nimefanya naye kazi. Nadhani wengi mnakumbuka kazi ya Leka Dutigite. Ilikuwa ni kazi ya mikono ya Ruge na ikazaa kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kitu kikubwa sana, Fursa. Na watu wengi hawafahamu kwamba Fursa imezaliwa pale THT, watu wawili tukiwa ofisini kujiuliza, sasa tumefanya Leka Dutigite, tunafanya nini kwenda mbele? Ndio Fursa ikazaliwa. Leo Fursa imekuwa kitu kikubwa na imekuwa ni trademark na imekuwa ni legacy ya Ruge, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuona jambo na kuona faida yake na kuliendeleza jambo hilo, jambo ambalo nadhani watu wengi tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo nchi imeondokewa na raia mchapakazi, imeondokewa na raia mbunifu, imeondokewa na raia ambaye ameacha alama. Na ndio maana nasema tumlilie Ruge, tusikitike kuondoka kwa Ruge, lakini tusherekee maisha yake, kwa sababu ameishi maisha yaliyoacha alama, na iwe ni fundisho kwetu. Tunapoona watu wanasikitika, watu wanalia, watu wana simanzi, huu ni msiba wa taifa, ni kwa sababu ya alama ambayo ameacha. Na ndio funzo ambazo sisi ambao tuko hai leo, kila dakika tunayoishi tujaribu kuona tunaacha alama gani. Ruge ameacha alama, tusherekee maisha yake. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.